Litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako. Baba, pokea sifa, Baba, pokea heshima, Baba, pokea utukufu, Baba, pokea enzi, Baba, pokea mamlaka. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni Ela. Ramo sekete, rima shanta, yandarabosaika, ribo sekete, ribo sanda koria, rebo sekete rebo, rindarebosaika raba, yandarabosaika, ribo sekete, ribo shaika, yandarabosaika, ribo sekete rebo, riba shanta koria, rabo sekete, yandarabosaika, yamo sekete rebo, rindarebosaika, yamo sekete. Baba, tunakutukuza, Baba, tunakuhimidi, Baba, tunakushia sifa, Baba, tunakushia heshima, Baba, tunakushia utukufu, Baba, tunakushia utukufu. Pokea enzi, pokea mamlaka, libarikiwe jina lako, liheshimiwe jina lako, liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi, pokea mamlaka. Wewe ni Mungu katikati ya miungu, wewe ni Mungu katikati ya miamba, wewe ni mwamba katikati ya wafalme, wewe ni mfalme. Acha tuungane na wale maserafi, acha tuungane na wale makerubi, acha tuungane na wale wenye uhai wanne. Tunainama, tunainuka, tunasema mtakatifu, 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 mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni dalili anakuonea huruma, maandiko mengi nipunguze. Yakobo sura ya 2 mstari wa 8. Yakobo sura ya 2 mstari wa 8. Anasema, lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena na tena kwa neema unayotupa siku baada ya siku. Ni saa ya kusikiliza neno lako. E Mungu, tunakutazama wewe ukatupe chakula na kututendea yote uliyokusudia siku hii ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako funga mkanda. Sijasikia. Haleluya. Nataka tujifunze siku hii ya leo juu ya kitu kinaitwa jirani. Hebu sema jirani. Rudia tena. Rudia tena. Si Sharon yupo? Hayupo. Hebu sema tena jirani. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeanza kwenye huyu Yakobo 2 mstari wa 8 na tutatoka na hiyo amri, lakini nataka tuzungumze zaidi juu ya jirani. Naamini Mungu ataweka mbegu ambayo utaitumia kuendelea zaidi kujifunza zaidi na zaidi. Nirudie tena, nasema lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, Holy Spirit, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza anasema hii ni sheria ya kifalme. Hebu sema sheria ya kifalme. Tena Tena sheria ya kifalme. Na ukipita kwenye maandiko wanasema Biblia yote au sheria zote zinatimizwa na hiyo neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme tu kidogo kwa nini wanaita ya kifalme, alafu twende kwenye kipengele cha jirani. Haleluya. Haleluya. Upendo kama upendo, ukiusoma kwa undani, la kwanza kabisa kubwa utagundua ni tunda la Roho. Hebu sema tunda la Roho. Tena tena, kwenye Wagalatia 5:22 anaanza kusema tunda la Roho ni upendo, alafu anataja na mengine kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unanisikiliza vizuri au kama umekaa hapo vizuri na ukapata shida na Kiswahili cha hapo, kwa sababu ametaja upendo na mambo mengine mengi, alafu ametumia neno tunda, sio matunda. Kuna namna fulani utakuwa umefuatilia. Kilichotajwa pale ni kitu kimoja, upendo. Halafu yaliyofuata mbele yale yote ni matokeo ya upendo. Umenisikia? Umenisikia? Ukishindwa kukamata hapo ni ngumu sana kusurvive kwenye neno la Mungu, kwa sababu Yesu anasema yeye anaitwa upendo, si ndio? Kwa kama Mungu ni upendo, uwe na uhakika kwa Mungu utapata furaha, utapata amani na vitu vyote vilivyotajwa baada ya neno upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tunda la Roho. Halafu pia upendo huo unatumika kutengeneza kamba zinazotuunganisha. Kwenye ndoa mke na mume wanahitaji. Kwenye kanisa kama tulivyo tunahitaji. Ndio maana nasema tupendane. Kwa ukimpenda mwenzio na yeye akakupenda, mnakuwa mmetengeneza kamba. Wakitaka kuwatenganisha inabidi wakate kamba, na Warumi anasema ni nani atakayetutenga na upendo? Kwa hiyo haikatikagi kama umeitengeneza inavyotakiwa kutengenezwa. Shida ni kwamba tulizonazo kwenye ndoa ni feki, ndio maana huwa zinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kanuni hatari na nzuri kama unajua kuitumia. Ukienda kwenye Biblia unakuta wafalme wengi huwa wanaandaa karamu. Hebu sema karamu. Rudia tena. Au sherehe. Ikiandaliwa sherehe usikurupuke tu, kwa sababu kwenye kila sherehe huwa kuna aina ya hisia ambayo mtu anaitaka uishiriki. Tunaenda wote. Kipaimara ina hisia yake, ndoa ina hisia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Graduation ina hisia yake. Hizo hisia zinaitwa chachu ya kwenye hiyo karamu, na hiyo chachu huwa inatumika kuconnect na meza na bwana wa ile sherehe. Haleluya. Kwa sio tu ukiitwa ukakaribishwa, tuna sherehe kwetu, madam kuna ubwabwa, ukapeleka pua yako pale, lazima uanalyze chachu na bwana wa hiyo sherehe ni nani. Mwanzo 15 mstari wa 5 na wa 6, Ibrahim alipewa picha ya nyota. Tunakumbuka wote? Tunakumbuka wote? Baada ya kupewa picha ya mavumbi ikamshinda kuingiza moyoni, akaja akapewa picha ya nyota. Alafu Mungu akamwambia zihesabu. Hebu sema zihesabu. Rudia tena. Wakati yule mzee ana count, ana hesabu, ana plani namna ya kuhesabu, anatafuta mbinu na utaratibu wa kuzihesabu, aliweza kuingiza ile picha moyoni. Alafu Mungu anasema umeamini. Halafu akamuhesabia haki katika jambo. Hebu sema jambo. Sasa kwa mujibu wa hiyo jambo, maana yake ni picha iliyoingia moyoni. Tuko wote? Tuko wote? Ukibaki umekwisha. Tunakoenda kwa ni kuzito zaidi. Nimesema hivi, jambo ni picha uliyoiingiza moyoni wewe kwa kuhesabu. Manake nini? Unawaza kwa muda mrefu kitu. Tuko wote? Tuko wote? Ukiwaza matatizo unageuka kuwa maskini kwa sababu ya picha iliyoingia moyoni. Ndio maana huruhusiwi kuwaza shida wala ugonjwa. Ukiwaza unakohoa, jioni unaweza kuanza kukohoa kwa sababu Kikohozi kinaingia moyoni alafu unaanza kukohoa. Mgusa mtaalamu. Jicho la mtu huwa linachukua still picture na video. Bwana Yesu asifiwe. Nikifanya mguu hivi, ukichomoka hapo unaweza kwenda kuniigiliza ukiwa posta. Alifanya mguu hivi. Nika movie kana play. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisiendelee huko. Ngoja niseme hivi. Kwa binti ukivaa inawezekana umependeza au unatamanisha. Pole pole, taratibu. Usiinue hisia. Kwa hiyo ukikatiza hapa kuna vijana 7 watakutamani. Nisiseme watakupenda. Kwa hiyo wakikutamani, kuna picha kutoka kwa vijana 7 zinatoka kwao zinakuja kwako. Na ndio maana binti huwa anasikia raha sana watu wakiwa wanamtazama anapita anatembea. Kwa sababu kuna ka flavor kanatua ndani ya moyo wake watu wanapomshangaa. Saa zingine hata hawamwambii umependeza, wanakushangaa tu. Lakini unakuwa kuangalia unaona raha na unaweza ukapita pita ukaenda tena halafu ukarudi tena. Nini? Kuna ka flavor. Sasa sikiliza, kale ka flavor as long as sio cha mume wako kinakutia unajisi. Ndio maana tunakwambia vaa charanga. Tuko wote. Kikikunajisi, Ezekiel 22:11 anasema unaharibika, unanajisika, unachafuka. Kama ni mke wa mtu unakuwa korokoro. Kwa hiyo lazima ujue formula ya kuoga, ya kutoa uchafu. Hatuwezi kuambia uvae maternity. Kuna mwingine hata akivaa kifuko anapendeza. Kwa hiyo ni kujua ufanye nini. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Nasema hii ni kanuni, ndio nasema sheria ya upendo. Na nimekwambia ni hatari na ni nzuri. Ezekiel 22:11 inasema. Hallelujah. Mwambie mwenzio ni upendo. Tunazungumzia upendo. Ni lazima ujue unapigaje kazi, usipojua utakuwa unaigiza tu dunia. Inasemaje?
Biblia inasema, na mtu mmoja amefanya chukizo pamoja na mke wa jirani yake,
Unasikia kitu? Amefanya chukizo pamoja na mke wa jirani yake. It's not a physical action. Alafu
na mtu mwingine amemharibu mke
amemharibu mke.
wa mwanaume.
Takuonyesha kwa nini mambo yanatokea. Ukitendewa hayo matendo, anayesafa, anayepata tabu ni mumeo. All of a sudden peke yake anaanza kukuona kituko. Wengine ndio wanaendelea kumpenda. Tunajua yuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Si ndio? Si ndio? Sasa mtu ukimwangalia naye huwa ana roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize tu nitoe maelezo. Ukitaka zaidi utaenda kujiongeza. Roho ya mtu tunaambiwa iliumbwa kwenye Mwanzo 1:26 na 27. Alafu anaiita mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoita mtu anaitaja ikiwa ina jinsia female and male. Sio man and woman, anaitaja ina female and male. Tuko wote? Anaita mtu. Kwa hiyo roho ya mtu ni mtu. Akaenda kwenye Mwanzo 2 ule mstari wa 7 akafinyanga mwili kutoka kwenye matope. Halafu na yeye akamuita mtu. Kwa hiyo the body na yenyewe ni mtu. Halafu akachukua ile roho akaenda kuitumbukiza puani, anasema mtu akawa nafsi hai. Sasa ukisoma kinyume nyume ule mstari, hiyo ni Mwanzo 2:7. Mtu akawa nafsi hai. Maana nafsi hai ni mtu. Tunaenda wote? Tunaenda wote? Nasema hivi, nafsi hai ni mtu, ndiye anayewindwa na kuzimu na dhambi kuliko unavyofahamu. Ukisoma vizuri hiyo Mwanzo 2 mstari wa 7. Kwa hiyo unakuta kuna roho ni mshikaji kabisa, ana utawala wake. Kuna nafsi ni mshikaji kabisa, ana utawala wake. Na kuna mwili na yeye ni mshikaji kabisa, ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa mfano wa Baba, Mwana na Roho, utakuja kugundua Roho Mtakatifu anabaki kama roho, lakini utakuja kugundua Yesu anakuwa kama mwili, halafu mshua Baba ndio anapiga kama nafsi. Ndio maana anatenda kazi pamoja na sisi. Tunaenda wote? Tunaenda wote? Tunaenda wote? Tunaenda wote? Kama tuko wote nyosha mkono. Sasa anasemaje?
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Umesikia kitu? Tafsiri ya kwanza, manake nafsi ni jirani yako. Ngoja liingie. Umesikia? Nimesema hivi, tafsiri ya kwanza hicho kipengele, nafsi ndio neighbor wako. Lakini pia neighbor ambaye anaitwa neighbor kibibilia, na yeye ni nafsi yako. Tunaelewana? Tunaelewana? Usiogope. Usiogope. Nimekwambia ile ya mpende ni hatari. Nasema hivi, kama huyu ni roho, huyu ni nafsi, nafsi ni jirani ya roho. Tuko wote? Halafu mwili ni jirani ya nafsi. Ile Mithali 6 kuanzia 27 mpaka 32 anasema hivi, azinie anafanya litakaloiangamiza nafsi. Sasa katika hao watatu nani amefanya hilo jambo? Umeona hiyo ngoma? Kuna moyo uko ndani ya roho, ndio huwa unapanga mipango ya kuzini ili umwangamize blaza nafsi. Mimi ninachokwambia ni kitu fulani hatari sana kuliko unaweza kudhani. Inasemaje?
Mithali
Hakikisha unaelewa, yani sio swala la kukariri, ni kuelewa ili utoke. Inasemaje Mithali 6?
6:31 inasema, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake.
Aha.
32 Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Umeona statement? Nani anayefanya? Nani anayemwangamiza nafsi? Si umeona kitu? Ni wewe umeenda kuzini. Sasa aliyezini katika hawa watatu ni nani ambaye mpango wake ni kumwangamiza blaza nafsi? Tuko wote? Tuko wote? Nasema hivi, hilo ni jambo. Hawazungumzii physical. Ndio maana ukienda kuanzia mstari wa 27 wanazungumzia achana naye. Hilo sio swala la kimwili. Ndio maana Yesu kwenye Mathayo 5:28 anasema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umezini. Si ndio? Tuko wote? Tuko wote? Kwa hiyo sio lazima liwe la kimwili. Sasa katika hawa lazima ujue ni nani huwa anaenda kuzini, na huyo ndiye anayemkili nafsi. Ni nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi pia nimekuonyesha ndiye mtu aliyeko katikati ya mwili na roho. Katikati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili yuko nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitoka jirani ambaye yuko ndani yako mwenyewe, ambaye ana uwezo wa kuiua nafsi, ndio wanakuja majirani wengine ambao wewe unadhani kila mtu aliko karibu yako ni jirani. Lakini Biblia haileti hizo habari. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Kabla sijakupa maana, nikwambie kitu kimoja. Wakati wanatoka wale wana wa Israeli kule nchi ya Misri, Mungu aliwaambia nendeni mkatake. Si ndio? Mkatake vyombo. Alafu akataja vya fedha, vya dhahabu na mavazi. Alafu mwisho anasema mtawateka nyara jirani zenu. Lakini mtawateka nyara wa Misri. Lakini alikuwa anawaambia mkatake kwa kina nani? Kwa mtu ambaye ni jirani. Kwa hiyo ujirani huo unaruhusu utekwe nyara. Utanielewa tu. Soma Kutoka 3:22. Nasema hivi, mahusiano yako na mtu kama yanafikia ngazi ya ujirani, yule jirani yako kama ana maarifa anaweza akakuteka nyara, anaweza akakudhulumu, anaweza akakutawala, anaweza akaondoa mpaka. Kuna mambo mengi sana yanayohusiana na hiyo kitu. Kwa hiyo la msingi ni lazima ujue kwanza jirani ni nani na issue ya ujirani nini. Very serious.
Kinywa chako.
Ukienda kwenye nyumba na nyumba, Biblia inazungumza mume na mume ndio majirani. Sio mume na mke wa mwenzio ndio majirani, haipo hiyo. Mke na mke ndio majirani. Ni Biblia hiyo. Nasema hivi, kama Joash ana nyumba yake hapa na Daudi ana nyumba yake hapa, maana huyu ana mke na watoto na huyu ana mke na watoto. Majirani ni Joash na Daudi, sio Daudi na mke wa Joash. Biblia hairuhusu hicho kitu.
Ndio wanaitwa majirani. Hebu soma Kutoka 10 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia nikizungumza? Nasema hizi ni tafsiri za kibiblia, sio tu umekuta umesimama na mke wa mwenzio unasema si unajua jirani yangu, sio jirani yako. Mume wake ndio jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeenda namna hiyo, imetaja vitu vingi sana. Inasema mtoto wa kiume ni jirani wa baba na mtoto wa kike ni jirani wa mama. Kuna connections wanazielezea hapo, bila kujua unaweza ukafanya ya kwako mwenyewe ukadhani uko sahihi.
Kutoka 10:2 nasema, nawe upate kusema masikioni mwa mwanao na masikioni.
11, 11, 11, sorry. 11.
11 mstari wa pili Biblia inasema, basi nena nawe masikioni mwa watu hao, kila mtu mume na atake kwa jirani yake,
Umeona? Mume atake kwa jirani yake. Alafu
na kila mwanamke atake kwa jirani yake.
umeona kitu? Sasa mume ana jirani yake, mwanamke ana jirani yake, lakini hao ni mtu na mke wake. Kwa hiyo mwanaume nenda kwa mwanaume, mwanamke nenda kwa mwanamke. Wakati wanazungumzia hiyo sheria kutekana nyara. Haleluya. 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 Tunaenda wote. Sasa iko wanachambua namna hiyo, lakini kikubwa inatakiwa ufahamu nafsi ndio inatawala haya mambo ya ujirani. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoenda kwenye nafsi unakuta CAG Golgotha ina nafsi moja. Tunaenda wote. Simba Sports Club ina nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kabila la Wachaga lina nafsi. Tanzania ina nafsi. Unachokizungumza? Unachokizungumza? Sasa kuna namna fulani tunahusiana na hizi nafsi. Yaani unakuta unaipenda Simba, kwa hiyo wewe na Simba ni solo tied, you are connected. Ndio maana ikifungwa unahuzunika. Tuko wote? Lakini wewe na Wachaga mko connected kwa sababu na wewe ni Mchaga. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mchaga na makabila mengine yote mko connected kwa sababu kuna nafsi ya Tanzania. Kupitia hizi nafsi, Biblia inaita njia kuu, unaweza ukamgusa yeyote kwa sababu ni jirani. Kumbuka sheria ya kifalme. Tunaenda wote? Tunaenda wote? Tunaenda wote? Sikiliza, ile Simba imefungwa, sio lazima uhuzunike. Unaweza ukaamua nihuzunike au nifurahi tu. Yaani ikifunga ndo nafurahi, ikifungwa sihuzuniki. Nasema hivi, kuna mpaka kwenye nafsi ambao huwa unasogezwa, unaleta shida. Ngoja niseme kitu kimoja. Kwa mfano, mume, upendo ulionao kwa mke wako na mama yako, tofauti yake nini? Au mke, upendo ulionao kwa mume wako na baba yako, what is the difference? Naeleweka? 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 Ndio maana ukimfuata mzee Ruben, ani mzee Yakobo, Ruben alipozini kwenye Mwanzo 35:22, mzee akanyamaza. Alipokuja kwenye kubariki anasema, Ruben, umewapita wenzio. Alafu anasema usiwe na ukuu. Kwa nini? Uliruka mpaka. Upendo wako na mama yako ulizidi ukatokezea kusiko. Asikia inafaa. Nimeeleweka? Kumpenda mama yake Ruben ilikuwa inaruhusiwa, lakini kuna mpaka ukivuka unakuwa umezini na mama yako. Kwa hiyo kuna mpaka. Ndio maana upendo wa mama na upendo wa mke wako hauwezi kufanana na mpaka wake unaopata kwenye neno la Mungu. Sasa watu huwa wanasogeza huo mpaka. Wakitoa ule mpaka, yale mahusiano yanakuwa ya kishetani na shetani anatumia ule mpaka. Ndio maana unakuta mtoto na mama wanazini, baba na mtoto wanazini, wanavunja mpaka ili kuchafua yale mahusiano yatumiwe na shetani. Mwambie mwenzio njia kuu. Tunaelewana? Nafsi ile ndiyo inayoumba picha ndani ya moyo wako. Sasa nafsi inapoumba picha inakuwa ina mpango mbaya, inakusababisha ufe. Kwa hiyo ili usife, anasema ni lazima kumkemea jirani. Kwa unaikemea nafsi ikianza kuwaza mawazo mabaya.
Sijui inaeleweka? Naeleweka? Ngoja nijaribu hivi. Si mnafahamu ile story ya Ibrahim na Isaka? Bwana Yesu asifiwe, ya sadaka. Yule mzee alimchukua yule kijana alipopewa maelekezo na Mungu, nenda kamtoe sadaka kwenye mlima nitakaokuambia, si ndio? Alipoambiwa kamtoe sadaka, yule mzee alianza kutafakari namna ya kumtoa. Akawaza, nitajenga mawe, si ndio? Nitahitaji kuni, lazima nimchinje bwana mdogo, na siwezi kumchinja na nguvu, lazima nimfunge, alafu itabidi nimchome. Alipoelewa lile tendo, ikawa sasa namtoa simtoi, akakubali namtoa, akainuka. Sasa katika ulimwengu wa roho, alipofika kwenye hiyo level ya decision, alikuwa kishamuua. Ndipo ukienda kwenye kitabu cha imani, anasema kwa imani Ibrahim alimtoa, lakini hakumchinja. Mshikaji alikuwa anaendelea kuishi duniani. Wanajaribu kukuambia kwamba matendo yanayofanywa na nafsi ndiyo yanayoandikwa kwenye kitabu chako kile cha uzima kule. Haijalishi yule mzee hakumuua yule mtoto, lakini kwenye kitabu kule Mungu anaandika umeua. Tunaenda wote? Tunaenda wote? Nasema hivi, usiangalie matendo ya mwilini. Inawezekana mtu mwilini hajawahi kuzini na mwanamke kabisa, lakini kwenye moyo amezini na kanisa zima. Humkemei jirani, kila anayepita unaanza kumhesabu, unaanza kumtathmini, unamanalyze, unamchambua. Picha inaingia moyoni. Umefanya jambo la kuiangamiza nafsi yako. Ile picha ikiingia moyoni, anasema kwa dhambi hiyo mauti, nafsi huwa inauawa kipindi kile kile. Umetengeneza ile picha, unakuwa umekufa japokuwa hujafanya mwilini. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ukienda kwenye Biblia, matendo ya kwenye nafsi, nenda Yakobo 2 kuanzia mstari wa 15. Ukienda kwenye Biblia hakuna masuala ya matendo ya mwilini. Huku mwili unaweza ukafeki. Unaweza ukaleta vitu feki tu huku mwilini ukaonekana mzee mtakatifu hapo, unacheza vizuri, unafumba fumba na vimacho, lakini moyoni mzinzi. You are dead.
Yakobo 2.
Serious kabisa. Na usifanye mchezo na hilo jambo ukajifanya nitatubu kesho. No, uking'oka saa hiyo, nasema hivi, nafsi yako inaandika straight kwenye kitabu kile cha Mungu, wala Mungu hangaiki. Ndio maana nasema kila siku kikukucha, hakikisha mzee umeenda kwenye kile kitabu umetubu. Ndio focus ya masuala ya kiroho. Ukiamka mzima, jana umeharibu, usiangalie uliloharibu, unatubu, unaanza kukomaa kwenda mbele. Ile ni mbele tembea. Ni kila siku lazima ujisearch. Inasemaje?
Ikiwa ndugu mwanaume na ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Aha.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa watumishi, hiyo statement sio kwamba inatakiwa umpe hela. Huyu aliongea maneno tupu. Nenda ukaote moto, nenda ukashibe. Yanatakiwa yawe na vitu fulani hivi ili yakafanyike mwili. Kwa sababu neno huwa ukisema linatokea. Hawezi kusema asimpe vitu vya mwilini. Maneno huwa yanabeba vitu vya mwilini na kuna namna yabebeshwa. Endelea kidogo, kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Anasema mstari wa 17, imani isipokuwa vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Imekufa wapi?
Nafsini mwake.
Umesikia ilikokufa imani? Inafiaga kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo wanataka waone matendo kwenye nafsi ya mtu. Sasa matendo ya kwenye nafsi ya mtu ni yapi? Ndio point nitakuwa ufahamu ili ujue kwamba umetenda dhambi au umetenda neno. Kabla ya mwilini imeng'oka, imededi kwenye nafsi. Endelea mbele kidogo hapo niweke clue alafu.
Anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Tulia hapo. Unaamini unatenda vema, alafu anasema mashetani wanaamini na kutetemeka. Sasa hiyo kutetemeka ndio inatufundisha aina ya matendo ambayo nitakuwa tuwe nayo kwenye imani. Mtetemo ni hisia. Isaya 66 nafikiri mstari wa 5. Nasema kutetemeka ni kuinua hisia juu ya neno la Mungu lililoko ndani.
Au ni kuinua hisia juu ya aina fulani ya dhambi ambayo unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukikaa hapo ukaanza kuwaza bia ulivyokuwa unazitandika kule Misri, unakumbuka majina yote ya bia, unasogea unakumbuka na ladha, unakumbuka na alcohol content, alafu ghafla kiu inainuka, alafu unasema katika jina la Yesu nimeacha. Kwenye ulimwengu wa roho kale ka kiu kalivyoinua, wanatia tiki umefanya, kwa sababu umetetemeka, umetenda lile picha lako la zamani lililoko ndani. Isaya inasemaje? 66 nafikiri mstari wa 5. Jamani, tunaenda wote? Tunaenda wote? Ehe, inasemaje?
Isaya 66 mstari wa 5, Biblia inasema, lisikilizeni neno la Bwana lililo ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake.
Unaona Mtetemekao kwa sababu ya neno. Sio unatetemeka. Unainua hisia kwenye neno. Ukiinua hisia kwenye neno umetenda. Kwa hiyo spiritual actions ni hisia inayoinuka, msukumo unaoinuka kwenye neno la Mungu kabla hujaja kufanya huku mwilini. Sasa ukiinua hisia kwenye tendo ambalo ni dhambi, umetenda dhambi. Ukiinua hisia kwenye neno la Mungu, umetenda imani. Huku nje hatujafika bado. Huku nje Walawi 4 mstari wa kwanza na wa pili. Okay, unisikilize kabla hajasoma pale, nitoe maelezo kidogo haraka haraka.
Walawi 4 mstari wa
Kwenye masuala ya dhambi kuna kufanya dhambi na kuna kutenda dhambi. Nimesemaje? Rudia tena. Kufanya dhambi ni utaratibu wa kujifunza tendo, ni utaratibu wa kuingiza picha kwenye moyo. Kutenda ni utaratibu wa kuifuata ile picha ya moyoni na kuiwaza ukainua hisia. Nimeeleweka? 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 Kwa sababu hiyo huwa kuna mpangilio. Number 1, huwa kuna kitu anaita kosa. Hebu sema kosa. Na ukiomba toba uende hivyo hivyo, usijifanye mtaalamu. Kuna kosa. Kosa ni wewe kuchagua neno la uongo badala ya neno la Mungu. Hawa aliambiwa huo mti usile, ukila utakufa. Full stop. Akaja shetani akamwambia ukila haufi. Kosa lake ni kuchagua neno la shetani na kula. Hilo ni kosa. Alipochagua lile neno akaliumba. Ndio maana nasema alipoona akatengeneza picha ya lile neno. Alipotengeneza picha ya lile neno ni dhambi. Halafu kuna ladha ambayo ilitokea pale. Ile ladha iliyotokea Biblia inaita uovu. Ndio nguvu inakusukuma kutenda matendo. Na zote zinakuwa stored kwenye moyo wa mtu. Nimeeleweka? Nimeeleweka. Usipofuata huo mtiririko mzee umeenda. Misri huwa ni ujanani. Hebu sema ujanani. Ni ujanani. Kwenye utaratibu wa kukua huwa kuna mtoto, alafu anakuja kuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuja kuwa mtu mzima. Sasa akiwa mtoto kiroho, hatuangalii miaka yako, tunaangalia una nini moyoni, upande wa Mungu, upande wa nani. Katoto kadogo huwa hakuna kitu, hakana knowledge yoyote. Kwa hiyo ukiwa mtoto huku watu wanaanza kuinstall material sasa. Wanakuwekea uzinzi, wanakuwekea ulevi, wanakuwekea wizi, wanakuwekea matusi. Ukiwa kijana sasa unaanza kurani zile software walizopanda mle ndani. Kwa hiyo umeshakuwa kijana hapa unasema namchagua Yesu, unaokoka, lakini kule nyuma kuna software. Kuna software za kutosha. Una matendo ya Misri 600, una matendo ya Mungu 50 ambayo yameingia moyoni. Kwa sababu matendo ya Mungu wenyewe hujui namna ya kuyaingiza moyoni. Umeona ngoma ilivyokuwa ngumu? Alafu unaanza kusafiri kwenye wokovu mzee. Ndio maana nasema tutafika tumechoka. Formula ya kwanza ni kung'oa hayo matendo, yanatoka.